Ushirika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wote mliohudhuria hapa, niseme itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Alhaji Azam Mfaume almaarufu Julajula, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha MAMCU ninayetokea katika mkoa wa Mtwara, halmashauri ya wilaya Masasi na katika kijiji cha Nakachindu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wakulima wote nchini, tunakushukuru kwa huruma wako na wema wako ambao umetufanyia sisi wanaushirika ambao ni wakulima, hasa pale ulivyotugusa baada ya miaka mingi sana wakulima ilikuwa tunatabika. Mheshimiwa Rais, umeweza kutugusa katika maeneo mbalimbali, hususan katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, kuanzia msimu wa 2021, 22, 25, 26, Mheshimiwa Rais umeweza kutupatia pembejeo zenye thamani ya bilioni 736.4 ambazo pembejeo hizi zimeenda kuwasaidia wakulima wa mkoa wa Mtwara na maeneo mengine ambayo wanazima zao la korosho. Lakini Mheshimiwa, kwa huruma yako tu ukuangalia katika mikoa tu inayolima korosho, ulienda pia ukaangalia katika mikoa ambayo inalima pamba. Mheshimiwa, umeweza kuwapa ruzuku ya trilioni 1.6. Wakulima leo wa tumbaku wanafarijika na wanafurahi uwepo wako na kuona namna bora unavyowajali wakulima wale. Lakini hukurudia hapo, Mheshimiwa Rais, ulienda kabisa ukaangalia na zao la pamba, na wao pia uliwapa ruzuku ya bilioni 284.4 ambayo pia wakulima wale wa pamba leo wanafarijika. Hatuzungumzii kwenye mahindi, kwenye mazao mengine ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeweza kutuunga mkono. Sisi kama wanaushirika na wakulima wote tuko pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, kuna swali liliulizwa, ukiwa na wazazi wawili, baba na mama, ni yupi ambaye atakiwa utangulize kumpa shukurani, kumfanyia hisani? Basi majibu yalitoka kwa awamu ya kwanza, walisema ni mama. Alipouliza tena wakasema tena ni mama. Na sisi tunakuahidi kwamba tuko pamoja na wewe, wanaushirika wote mchini, wakulima wote, kwa sababu umetufanyia wema mkubwa sana. Kwa mara ya kwanza tangia tupate uhuru nchi hii, ni mara ya kwanza kupata bei ya shilingi 4195 kwenye zao la korosho, kitu ambayo hakiwahi kufanyika. Wakulima wana matumaini makubwa na wewe, na ni Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Waziri wa Kilimo, tuliondoka tukaenda Vietnam, tumerudi juzi. Tulienda kujifunza mfumo bora wa viwanda vya kubangua korosho, lakini tulitembelea pia na mashamba. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tuko pamoja na wewe, tutashirikiana vizuri kuhakikisha kuleta maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, umetubadilishia mfumo ambao ilikuwa wakulima wananyonywa kipindi hicho. Minada ilikuwa inafanyika katika njia ya boksi, umetuletea mfumo wa Timu X. Mheshimiwa Rais, mtu aliyopo Nakachindu anachukua simu yake kubwa, anaangalia namna ya mwenendo bora unavyotumika katika mfumo wa minada, kwa hiyo anajua nini kinaendelea. Kwa ile mfumo wa wizi, Mheshimiwa Rais, sasa hivi haupo. Lakini wakati huko Songea, Mheshimiwa Rais, ulitoa maagizo kwa sababu ya kuwahurumia wakulima kwamba sasa vyama vikuu nendeni mkawalipe wakulima. Tumetekeleza. Wakulima sasa wanalipwa na vyama vikuu. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa huruma yako ukasema lazima wakulima wakatumia mizani za kidigitali. Mheshimiwa Rais, mizani ya kidigitali pia sasa hivi inatumika na wakulima wanafurahia kutumia mizani ya kidigitali. Lakini Mheshimiwa, wakati tunataka tufungue benki yetu ya ushirika, tulivyokuomba bilioni 5, Mheshimiwa Rais, ulitoa fedha ile bila kufikiria. Tunakushukuru sana na tunakuenzi sana. Mheshimiwa Rais, hamna cha kukulipa. Tunategemea ikifika tarehe hiyo tunaenda kutiki na kura zote ni za kwako. Na hasa mkoa wa Mtwara, sidhani hata kama kuna kura moja itapotea. Tunakushukuru sana na tutakuombea dua ufike salama katika safari yako na Allah akujalie katika yote. Nakushukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Oktoba, Oktoba.